Leo tumetembelea duka yao leo kwa kufanya shopping ya vifaa vya mazoezi vinapatikana hapo Mlimani City. So kwenye maprogramu kama ya mazoezi, najua mwalimu ametuachilia programu ya mazoezi. Jumla na wachezaji wote najua wana program ile wanafanyaga mazoezi nyumbani, communication kwenye simu zipo.
Abedi Mziba ambaye ndiye meneja wa kikosi cha Yanga kwa hivi sasa na ndiye ambaye aliachiwa program za mazoezi na kocha mkuu Luc Eymael, ama naweza kusema kwamba anasimamia programu hizo na kuweza kuona kama wachezaji wanatimiza hayo yote, na ameweza kuzungumzia ama ameweka wazi kwa namna ambavyo mambo yanaendelea hivi sasa, lakini pia hata wachezaji wenyewe wameweza kuweka wazi. Utamsikia hapa akizungumza Papi Kabamba Shishimbi, lakini pia amezungumza golikipa wa kikosi hicho cha Yanga na mzungumzia Metacha Mnata ambaye ameweka wazi pia namna ambavyo mambo yanaendelea kwa hivi sasa. Endelea kuweza kuchukua tahadhari popote pale ambapo unakwepo ya kuweza kujikinga na virusi vya ugonjwa wa corona, lakini pia ni muhimu sana kuendelea kuweza kusikiliza maelekezo ama maelezo ambayo yamekuwa yakitolewa na wataalamu wa masuala ya afya kupitia Wizara ya Afya, lakini pia Shirika la Afya Duniani na taasisi nyingine za watu binafsi ambazo zinahusika na masuala ya afya. Muhimu sana tukaendelea kuweza kufuatilia hayo, ama muhimu sana tukaendelea kuweza kufanya yale ambayo tunaelekezwa na si vinginevyo. Kwa kufuatisha hayo naamini kabisa kwamba tutaendelea kuweza kubaki salama. Baki salama, baki nyumbani kama huna sababu yoyote ya msingi ya kuweza kutoka kuelekea maeneo mengine, lakini pia epuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo nikwambia asante na uko sehemu sahihi kabisa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Hapa ndo sehemu pekee ambayo mimi naweza kukufahamisha. Nilizozikusanya ni nyingi, lakini ni miongoni mwa yale ambayo ninayo ni kuhusiana na Abeidi Mziba. Abeidi Mziba ambaye ni meneja wa kikosi cha Yanga ameweza kuweka wazi kwa namna ambavyo program za mazoezi zinaendelea kwa hivi sasa na namna ambavyo anawasimamia wachezaji, lakini pia utaratibu ambao wameweka ukoje na nini, na wakati huu ambako janga hili la ugonjwa wa corona limeendelea kuweza kusumbua ulimwengu na kusababisha ligi mbalimbali duniani kote kuweza kusimama. Abeidi Mziba, wananchi na mashabiki wa Yanga wangependa kuweza kufahamu ni program zipi, lakini pia ni utaratibu upi ambao mnaotumia kwa sasa.
Na ndio maana umeniona nimekuja nao hapa leo. Kama ningekuwa hakuna program nzuri, usingeniona nimekuja hapa, kwa sababu ni kipindi ambacho kila mtu amepumzika. Lakini wamepumzika, lakini ile program yao bado wanaendelea nayo. Kwa maana ndio maana umeniona mimi nipo hapa leo Hunters, nimekuja pamoja nao. Program nzima nilikuwa naijua, tumefuatana nao wachezaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wafuatizia kuanzia mazoezi yao siku ya kwanza mpaka kesho, na naendelea kufuatilia kwa sababu mimi ni mmoja wapo, lazima niwe najua programu yao nzima kwa ujumla iko vipi. Vinginevyo nitakuwa sifanyi kazi niliyoajiriwa na Young Africans. Inabidi mimi nifuatilie mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana umeniona leo niko hapa, niko na wachezaji na wanaendelea na mazoezi, na wanapofanya mazoezi mimi najaribu sana kupita kwa kila mchezaji mmoja mmoja kufuatilizia nini wanachokifanya. Kwa hiyo tuko vizuri, tumekutana kwa staili hiyo, lakini kukutana kwetu kama ulivyoona, tuko nakutana na wachezaji wawili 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 mpaka tumehakikisha tumemaliza nusu ya wachezaji. Tunafuata nani? Tunafuata maelekezo ya serikali, kwa sababu hatuwezi tukawaita kwenye grupu tukaja kama vile tunakuja kwenye mazoezi, hapana. Kwa hiyo tulikuwa tunawaita kwenye magrupu mawili mawili, na maana anakuja mchezaji mmoja kila baada ya dakika 20, mchezaji mmoja kila baada ya dakika 20, mchezaji mmoja kila baada ya dakika 20. Akimaliza mmoja dakika 20 yake ambayo alizopangiwa, anakuja mwingine. Akimaliza mmoja dakika 20 anakuja mwingine. Ndio tulivyokuwa tumepanga. Hatukupanga kuja grupu lote tukaja tuka pamoja tukakaa sehemu moja tukaanza kunani, hapana.
Meneja wa timu ama meneja wa kikosi cha Yanga huyo Abeidi Mziba ambaye umeweza kumsikia ameweza kuzungumzia kwa namna ambavyo program za mazoezi zinaendelea kama kawaida, na yeye alifika kuweza kufuatilia na kuweza kuona kipi ambacho kinafanyika. Lakini mbali na programu hizo ambazo Wachezaji hao walipata ofa ya kuweza kufanya shopping nafikiri kwa maduka ambayo yatakuwa ni ya GSM, anazungumzia GSM Mall na mengine ambao kwa pamoja waliweza kufanya shopping na waliweza kukutana kwa pamoja baada ya kipindi kirefu hivi kuweza kupita. Nahodha Papy Kabamba Tshishimbi ambaye anaweka wazi kwa namna ambavyo imekuwa, lakini pia anaeleza kwamba program zinakwendaje za mazoezi kwa kipindi hiki cha janga hili la corona na namna ambavyo mambo yametulia ama mambo shughuli za kimichezo haziendelei kwa hivi sasa. Huyu hapa Papy Kabamba Tshishimbi. Lakini baada ya Shishimbi utamsikia hapo hapo pia mchezaji mwingine namzungumzia kipa Metacha Mnata pia akizungumza kwa namna ambavyo yeye amejisikia ama kwa namna ambavyo yuko hivi sasa, lakini pia na yeye akieleza kuhusiana na program za mazoezi kwa namna ambavyo anaendelea kwa hivi sasa. Huyu hapa kwa sasa ni Papy Kabamba Tshishimbi, alafu baada ya hapo ni Metacha Mnata, utamsikia pia akizungumza moja kwa moja.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo kuonana na wadhamini wetu. Najua kipindi mrefu hatujakutana kwenye ile mambo ya makorona hii siku manyumbani nyumbani tu. So leo tumetembelea duka yao leo kwa kufanya shopping ya vifaa vya mazoezi vinapatikana hapo Mlimani City. So kwenye maprogramu kama ya mazoezi, najua mwalimu ametuachilia programu ya mazoezi jumla na wachezaji wote, najua wana program ile wanafanyaga mazoezi nyumbani, communication kwenye simu zipo, na muda tumekutana nao leo nimefurahi. Unajua watu tumemisiana sana kipindi kirefu, tumefanya shopping pamoja,
Sasa wewe kama nahodha unatimiza vipi wajibu wako kwenye kipindi hiki cha janga la corona kwa wachezaji wenzako?
tunawasiliana kwa njia ya simu, group pia ipo, communication ipo. Mwalimu akanitumia program, kwa nini tuna change program ya mazoezi ya nyumbani kila baadaye ya wiki wanabadilisha, wakinitumia mimi nawafuatia kwenye simu au wengine kwenye ma WhatsApp yao wananayo yote. Kama juzi juzi hapa ameshawafuatia program ya mazoezi mpya kutoka kwenye mwalimu wa viungo. So kama mimi binafsi siwezi kujiachilia mwili wangu kurelax, unajua haufanyi chochote au tembei huku block. So ukijiachilia mwili wako utakuwepo umeongeza weight sana, hata liki ikusitikiza once sasa hivi hapa utakuwepo una na matatizo kidogo.
Napenda kuchukua fursa hii kushukuru sababu ni jambo zuri, pia tumefurahi kwa pamoja, ni kitu kizuri sana kwetu sisi. Ndio tupo kwenye kipindi cha matatizo ya ugonjwa wa corona, lakini pia kinakuja kuleta ukaribu sisi hapa na wadhamini wetu. Ni muda ambao tunakuwa tunajipangia mwenyewe, kwa sababu programu ya mwalimu ina siku zake za kufanya na programu yangu mimi mwenyewe binafsi ina programu yake ya siku za kufanya. Tofauti upo kwa sababu unaweza kama umepewa programu unafanya, lakini sometimes unapokuwa unasimamiwa ndio unakuwa unazidisha zaidi ya kile kitu ambacho unakuwa unakifanya.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo ilivyo na umeweza kusikia amezungumza Metacha Mnata wa mwisho huyo ambaye umemsikia, lakini Papy Kabamba Tshishimbi alisikika na kuweza kueleza baada ya wao kuweza kutembelea maduka ya GSM nafikiri kuweza kufanya shopping, na mwenyewe ameweza kuelezea furaha yake, lakini pia Metacha Mnata ameweza kueleza furaha yake na namna ambavyo wameweza kujisikia kwa ujumla. Na pia walimsikia Abeidi Mziba ambaye ni meneja wa kikosi cha Yanga na kusema kwamba program za mazoezi zinaendelea au wachezaji wanaendelea kuweza kufanya program za mazoezi kama kawaida, na kama ambavyo mwalimu ameelekeza ama mwalimu ambavyo amekuwa akitoa maelezo, na mawasiliano yanaendelea kuweza kufanyika kama ilivyo kawaida kwa maana ya njia ya simu, na wengi ama nyota wao wanaendelea kuweza kufanya mazoezi wakiwa majumbani kwao. Ikumbukwe ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambayo kwa hivi sasa bado imesimama, na hii ni kwa sababu ya tishio la ugonjwa wa corona ambalo limekuwa janga la dunia, ama naweza kusema kwamba ni tatizo la dunia nzima kwa hivi sasa. Kote wamechukua tahadhari ama wanaendelea kuweza kuchukua pia tahadhari. Hata hapa kwetu nyumbani nchini Tanzania tulilazimika kuweza kusitisha na kauli ambayo ilitolewa na serikali kwamba ligi zote Hazitakiwi kuweza kuendelea mpaka baadaye ama mpaka hapo ambapo tamko lingine jipya litakapokuwa limeweza kutolewa, ndipo tutaweza kujua na kuweza kuona je kama tunaweza kuweza kuendelea. Lakini hapo hapo wakati tukiwa tunasubiria tamko la serikali kuweza kuweka wazi kwamba ni lini shughuli zitaendelea ikiwemo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ligi kwa bodi ya ligi kupitia kwa viongozi wao pia waliweka maadhimio ambayo waliweza kuyapitisha kwamba endapo hata kama ligi itarudi ama serikali itakapokuwa imeweza kutoa tamko kwamba haya sasa ligi iendelee kama kawaida, bado wataendelea kucheza bila mashabiki ama michezo itaendelea kuweza kuchezwa bila ya mashabiki, na hiyo ili kuweza kuendelea pia kuchukua tahadhari ama bado kama kutakuwa kuna hofu na nini. Kwa hiyo kwa kipindi hivi mashabiki hawataruhusiwa kuweza kuingia uwanjani, la timu ndo zitaingia uwanjani bila ya kuwa na mashabiki. Hiyo ni moja ya maadhimio ambayo waliweza kuyafikia bodi ya ligi, uongozi wa bodi ya ligi kwa ujumla. Kwa hiyo mambo bado ni magumu kwa hivi sasa, naweza kusema hivyo, lakini pia tunaendelea kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuweza kutuepusha na hili nalo liweze kupita, alafu baada ya hapo basi vitu viweze kuendelea ama mambo yaweze kuendelea kama kawaida. Wale wapenda soka pia tuendelee kuweza kuona michezo mbalimbali ikiendelea kama tulivyozoea. Kwa hiyo ni kuendelea kuwa na subira, lakini pia kuendelea kuchukua tahadhari kama ambavyo nimeweza kukwambia, na kuendelea kuweza kusikiliza maelekezo ambayo yanatolewa na wataalamu wa afya, lakini pia Wizara ya Afya pamoja na Shirika la Afya Duniani, naizungumzia WHO, pamoja na watu binafsi, lakini hawa ambao ni wataalamu wa masuala ya afya. Ni muhimu sana tukazingatia yale ambayo tunaambiwa ili kuendelea kuweza kuchukua tahadhari ya kuweza kujikinga na virusi vya ugonjwa huo. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa zipo na naendelea kuweza kukujuza yale ambayo yanaendelea kuweza kunifikia kila siku na kila wakati. Una mtazamo upi? Maoni yako ni muhimu sana, yaandike hapa, halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Na nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na nikutakia wakati mwema.